Zimepita siku chache tangu Maarifa Kibaha Finest achie wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Simshirikishi Mtu. Kwenye wimbo huo Maarifa ameeleza mambo mengi sana na hatima yake yeye kufikia hatua ya kutokutaka kumshirikisha mtu yoyote kwenye ngoma yake. Mwanzo anaanza kwamba alivyosikia biti tu akajua kwamba anakaa Moni, lakini baada ya kumcheki Moni, Moni akamwambia wakarekodi Majengo Sokoni. Lakini pia kwenye hiyo ngoma amehitaji kumshirikisha Harmonize, Konde Boy Teacher, lakini pia Konde Boy akamtolea nje. Kwa mujibu wa ngoma hiyo akamwambia kwamba Madee ni sawa na Tale Tale. Utaelewa kwamba Tale ni meneja wa Diamond Platnumz na wana ushikaji wa karibu sana na msanii Madee ambaye ndiyo bosi wa Maarifa. Kwa hiyo Maarifa ametumia utunzi kuwakilisha ujumbe kwa namna ambavyo wasanii wanapata tabu ya kupata kolabo ya wasanii wakubwa. Lakini pia kwenye hiyo ngoma amemtaja Zuchu ambaye pia alitamani kumshirikisha kwenye hiyo ngoma ya Simshirikishi Mtu, lakini juhudi zikagonga mwamba. Mwanae pia Dogo Janja amemtaja kwenye hii ngoma kwamba alitamani kumshirikisha, lakini Dogo Janja akachomoa akasema mwaka huu afanyi ngoma liwalo na liwe. Aha. Licha ya kumtaja Dogo Janja, sasa Harmonize ameonekana kusikiliza wimbo huo na huenda ikatokea kolabo ya Harmonize na Maarifa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameandika ujumbe ambao unaonyesha pengine kutakuwa na kazi mpya ama ni remix ya Simshirikishi Mtu. Harmonize ameonyesha wazi kuikubali ngoma mpya ya rapa kutoka lebo ya MMB Maarifa Big Thinker, wimbo wa Simshirikishi Mtu, na kuiomba atupie mistari. Konde ameposti katika Insta story yake na kuomba kutumiwa ngoma hiyo ili afanye jambo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kati ya Maarifa na Harmonize, pengine wanaweza wakaingia studio pamoja na wakafanya Simshirikishi Mtu remix. Mjini kumenoga mzee. My name is B Favor. Nicheki hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram bfavor_tz.